Brown. Kwa mara ya kwanza sijaweza kukuona hapa, nimeweza kukuona sehemu nyingi sana.
He.
Kumbe wenzetu wenyeji yo.
Alafu kingine,
Na kweli.
napenda jinsi ulivyo. Alafu kingine, sitaki kujua historia yako ya nyuma.
So
In short, nimekupenda wewe kama wewe. Sitojali nyuma kuna nani au kuna nini kinaendelea. Wala sitojali kuhusu kazi yako. Sitojali chochote, yani sijali chochote.
Kitu ambacho unakiona hapa, unajua ile nakupenda wewe na huyo ndio ambacho nakiona, yani hajali wala nini. Sasa Mwaisa, umemsikia Hawa na nafikiri ni time nzuri sasa Hawa asikie kutoka kwako. Lakini Hawa wakati anajibu, nafikiri kati ya swali ambalo analo, umemfahamu kutokea wapi? Unaweza kusema umemuonea wapi?
Hata mimi nilikuwa natamani hapo, umeniwahi.
Unaweza kutuambia pengine kwenye TV ni shabiki labda ama ni zaidi hapo.
Shamuona sana. Ukiachana na kwenye TV.
Yeye anakufahamu? Eh?
Sijui kama ananifahamu au hanifahamu.
Mwaisa, unamfahamu?
Unaweza ukamuuliza mwenyewe.
Mpe mic. Mpe mic.
Eh? Mbona Mwaisa kabadilika gia gani?
Unamfahamu?
Ndio.
Unamfahamu?
Ndio.
Makubwa, makubwa hali.
Hello. Okay. Basi kama Hawa alivyosema, sitaki kujua historia yako. Sitaki kujua, yani inaonyesha Hawa anamfahamu vizuri huyu bwana. Lakini yeye ameng'ang'a.
Yaani na nikwambie kitu Garabi.
Kumbuka hai.
Garabi niache, niko kwenye masikitiko makubwa.
Ngoja kwanza nikwambie. Yaani inaonekana imekuwa such a coincidence wao kukutana kwenye Mr. Right, lakini inavyoonekana yani hadi uko nje.
Na tumerudi kwenye break na kwenda kumleta Mr. Right number 3 kama ambavyo tumeahidi na tuna time. Mko tayari kwa ajili yake? Piga makofi mengi kwa Mr.
Yeah.
Right number 3. Hey. Makofi. Bro, mziki huo. Bila wewe siwezi. Hey. Inua uso kidogo tukuone ukicheza. Bila wewe siwezi. We, we, we. Ah. Asante. Una seri nyingine kidogo kubadilisha?
Garabi nisaidie, mwambie Ali akiwa na nini aangalie huko kwako au mimi siwezi, kifua changu kidogo, mwambie haya.
Kumbuka.
Asinipe dhambi ndogo ndogo bwana, mimi sitaki.
Ana vitu.
Kumbuka wewe hutaki kujua kilicho inspire mavazi ya Mr. Right ni kipi?
Bro, karibu sana kwenye stage ya Mr. Right. By the way, mimi nimependa muonekano wako fresh, umepoa, umechanganya rangi na kuchanganya rangi hiyo ni maana kwamba wewe pia hauna soul nini au vipi eh? Yes, it takes someone pia kuwa na guts za kuchanganya rangi, hiyo anajiamini kweli kweli.
Sio tu hivyo, confidence pia iko juu.
Yes, though mimi siwezi kuvaa kama hivyo kwa sababu sina hiyo confidence. Sawa, kwa umetisha. Mpigeni makofi Mr. Right. Unaitwa nani, unafanya nini, tutakwenda kujua baadaye yote ambayo yanakuhusu, lakini kwa sasa huu muonekano ambao pia Ali ameuzungumzia, Dokta ameuzungumzia kwa uchache, tunataka tuone warembo wanasemaje kupitia podium zao. Naomba sogea pale mbele kidogo, piga hatua tatu mbele kubwa kubwa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu wageukie warembo. Wapo 12, wewe ukiwa ni Mr. Right watatu, wawili waliotangulia wote, hakuna ambaye amepata hata moja toka ambapo wamefika.
Ukiwa unaingia kwenye historia ya season 6 episode ya kwanza Mr. Right number 3. Je, utapata taa ngapi kwenye hii awamu ya kwanza? Nisaidie kuhesabu hizi hapa.
3,
Inafuata alafu
2,
2, 1.
tumaliza Here we go, ladies.
1.
Hawa Little, piga kelele.
Yeah!
Hawa na Hawa pia Garabii.
Woo! Hey! Hawa na Little.
Muone.
Hawa na Little.
Hawa.
Yes.
Tunafurahia kwa sababu wewe ndo kuanzia season 6 imeanza, yani wewe ndo Mr. Right wa kwanza kuwashiwa taa.
Na mimi nashukuru pia.
Umefurahi eh? Sawa.
Okay. Sasa bro, umejisikia furaha kupata taa ya Hawa na Little. Je, hao ndio ambao pengine mmojawapo wewe toka umekaa unachungulia chungulia show kule unasema mimi namtaka fulani, nikifika fulani namtaka fulani, si ndio? Huyo naomba usimtaje sasa. Naomba umtaje, usimtaje sasa hivi, sawa eh? Usimtaje kwa sauti, tutakwenda kumjua baadaye. Lakini kwa namna ya kipekee naomba ukamwambie huyu bwana huyu. Ehe. Hiyo pia kidogo itamfanya apunguze maneno.
Mnong'oneze.
Nenda kamnongoneze dokta kwamba bwana, taa imewaka na mimi moyo wangu umemdondokea huyu hapa. Wasindikize bafu, tusisikie wengine. DJ Bafu msindikize.
Kamnong'oneze yule ambaye hana kifua. Jamani, ataweza kweli? Ona jamani, ana sweti, jasho linamtoka
Ghafla.
Haki ya Mungu.
Ah.
Okay, so
Garabii. Haya.
Mbona kama unajisikia umepigwa na upepo hivi? Dokta anazungumza.
Ameni surprise kitu kikubwa unajua.
Alichokipoint au?
kitu.
Mpigeni makofi Mr. Right anapokwenda kusoma pale kwenye lango aliloingilia. Nenda kasome pale bro.
Wazane Brown, wewe ni mtu wa wapi kwanza?
Mzaliwa wa Mbeya.
Mbeya watu wengi Wanyakyusa wa nini?
Ni Mnyakyusa.
Okay sawa. Una umri gani?
Miaka 26.
Unaishi wapi?
Kwa hapa Dar es Salaam naishi Sinza.
Sinza kubwa kwa Lemi.
Sinza I think Kijiweni.
Kijiweni.
Amehamia
Okay.
Yeah.
juzi.
Okay, familia yako iko Mbeya.
Amehamia juzi.
Yes.
Na wewe umeishi Mbeya.
Ndio.
Umezaliwa Mbeya.
Ndio.
Da hapa umekuja kutafuta.
Na wewe ni Mnyakyusa.
Ndio.
Okay. So unajishughulisha na nini?
Ni actor lakini pia ni msanii wa Bongo Flava.
Msanii unaimba, lakini pia ni actor. Unaigiza filamu za aina gani?
Comedy.
Za kibongo hizi hizi, mojawapo nimeigiza Connection kama mwanasheria Lucas, lakini pia nimeigiza Bunji kutoka Mbeya mpaka tumeshuti huku.
Yeah, Ile za kupigana ile.
Ya ile nani? Ya yule.
Action.
Si Isalito yule.
Ile action. Kipato chako kwa mwezi.
Hapo chache.
Kwa mwezi unaweza kuwa kama mfukoni unaingiza kama kiasi gani?
Sometime wakitabiliki, ila sio chini ya 400,000.
Sio chini ya 400,000. Safi sana. Ukiachana na uigizaji pamoja na muziki, labda kuna biashara ya kando ambayo unafanya?
Nafanya matangazo kwa ambassador.
Okay.
Lakini pia najishughulisha na mitindo, kudesign mavazi. Pia nafanya.
Modo.
Yes.
Oh, okay, unatembea kwenye runway.
Ndio maana nimevaa vile, nimependa.
Yeah, umeelewa sasa. Mwenyewe ndo sasa nimeelewa.
Kumbe mtu wa fashion.
Kabisa, na unajua na watu wa fashion.
Maana hivi hivi.
Ma stylist, mamodo huaga hawa, yani they are very confident kuvaa nguo ya aina yoyote.
Ndio maana nilisema. Nakumbuka nilichosema mwanzoni, eh?
They're very confident.
Yeah.
Maana ukienda hivi hivi, ukienda kule kwetu Uzalamuni vile mama yako anaanza kulia.
Bro, nikuulize swali moja tu la ku challenge. Umeshai kuwa in love? Yaani kwamba uko kwenye mahusiano alafu unapenda kweli kweli?
Ndio.
Mara ngapi?
Think mara mbili.
Mara mbili. Na mahusiano yako ambayo yalidumu kwa muda mrefu zaidi ni yalidumu kwa muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4. Ndio hayo mahusiano yalikuwa mahusiano yako ya mwisho ama kabla?
Hapana, hayo yalikuwa sio ya mwisho, yalikuwa kabla.
Asante sana. Tupige makofi Wazane. Na hiyo ni profile yake ya kwanza. Tayari ana taa mbili zinamwakia hivi. Zina pwita pwita.
Yeah.
Twende.
Ai, pwita pwita.
Pwita pwita.
Pwi pwi
Jamani.
Hey, pwita pwita.
pwita pwita.
Moyo
Moyo
Jamani.
nani pwita pwita.
unapwita pwita. Okay. Mioyo ya Hawa pamoja na Ritul inapwita pwita. Pengine wapo wengine walikuwa wanasubiri profile iendelee na hii inapwita pwita, wanataka wawashe taa zaidi iweze kupwita pwita.
Yes.
Sasa DJ, naomba nikipiga hapo kapwita pwita hako, alafu mimi nakwenda kuhesabu. Sawa eh? Nipigie kapwita pwita hako.
Ehe.
Nitakuwa nakuja hapa na hesabu nione taa zinavyoongezeka.
Twende.
Twende namna hiyo. Nikifika hapo nitahesabu na hesabu moja, sawa eh?
Woo!
Hey. Ngapi hiyo?
Wa rohoni, ukweli kabisa na kukunda chani hapa moyoni, peke yako umekaa, you're the only
Moja. Na kukuna
Ngapi hiyo?
one.
mbili.
Mbili.
Hey.
Na watarifu nimempata mwenyewe, huyu ndo ananifaa.
Cheza bro, mimi nakupambania ujue Mwaisa. Twende.
Na nisitake kitu, lazima tunipewe, sione na wakati.
Bado. Twende. Ya ngapi hiyo?
Tatu. We.
Eh?
Hem, sogea.
Mabadiliko, mabadiliko.
Hey.
Lituli kazi.
Hawa bado tunaye.
Jamani.
Njoo, njoo.
Nitakupenda milele.
Hey.
We.
Hawa moyo unafanyaje? Moyo wa Hawa
Amani.
unafanyaje? Kwa Mwaisa unapwita pwita, twende. Moyo wa nani unafanyaje? Moyo haunapwita.
Hawa.
Warere
Wakacha.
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 Walele.
Walele.
Mwaisa, Ritul ameondoka, sio mbaya tukisikia sababu iliyomfanya aondoke kwenye mpambano, kwenye mtanange. Labda Hawa amemtishia, eh? Hawa amekupa hofu, eh?
Mimi macho ya dada tu nikiyaona najua nini kinachoendelea.
Eh.
Yaani na macho section 1, section 1 na section 2. Mzungu anakuambia.
Hebu tuambie.
Kwanza kabisa Mr. Right alivyoingia nilipenda, alikuwa na confidence. Cha pili kaniambia anajihusisha na mambo ya sanaa. Mimi nina wivu, sitoweza.
Kwa hiyo sanaa yake imekufanya uondoke kwenye mahusiano.
Nisaidie daktari jamani.
Yeah.
Ni msanii gani unayempenda hapa Tanzania?
Wa kike au wa kiume?
Wa kiume, wa kike, wa kazi gani? Achana naye.
Harmonize.
Unampenda
Harmonize.
Konde, Konde
Amina.
Harmonize?
boy.
Sasa
Unampenda Harmonize?
Garabi anampenda Amina.
Unapenda kazi zake?
Kila munu avena kwao, kila munu kinwala.
Konde Boy.
Yo yo.
Okay. Unampenda Harmonize, kazi zake unazifurahia. Ikitokea Harmonize anataka kuwa na mahusiano na wewe, hauko tayari?
Hapana, sipo tayari.
Litul. Nakuita mara tatu. Litul.
Njoo hapa.
Litul.
Litaje kwa kirefu retour.
Njoo hapa. Bahati nzuri
Litul.
Kiarabu likiretour.
Harmonize ni mfuatiliaji mzuri sana wa hii show. Shika hii mic. Ongea na Harmonize, mwambie wewe Harmonize, napenda kazi zako, lakini hata iweje haiwezi kutokea mimi kuwa na mahusiano na wewe.
Jamani. Harmonize, napenda kazi zako. Ila hata ikitokea ukini approach, sitoweza kudate na wewe.
Litour.
Jamani, huo ni uongo?
Ritul.
Huo ni uongo huo. Hey. Harmonize unamkataje?
Hivi ujana upoje?
Harmonize unamkataje?
Unamkataje?
Okay.
Ujana upoje? Hivi ujana upoje?
Okay. Asante. DJ Baba. Huu ndo ujana. Hey. Little kwa akiwa na akili zake timamu. Yes.
Bila kushawishiwa.
Though bila kushawishiwa na mtu yeyote.
Ndio.
Na naona ana vitu vile ambavyo anavipenda Harmonize. Vitu vipo. Ana. Havijatimia? Hao watakuwa wametuma Konde Boy hao. Hao ni Konde Gang hao. Yes, okay, fine. Lakini bado hawa tunaye.
Sana. Huyo hapa yupo.
Si ndio? Nafikiri tuko vizuri.
Kabisa.
Si ndio?
Kabisa Garabi.
Sawa. Unamwambiaje Little wa kuondoka?
No, sina neno.
Hauna neno. Asante, uko vizuri bro. Nimependa hiyo. Profile yako ya pili. Unaweza kukaa kwenye mahusiano serious mpaka miaka 4 bro. Ilikuwaje ya mahusiano ya mwisho akakufanya mpaka uje kwenye stage ya Mr. Right leo? Tupitishe hapo.
Mahusiano yangu ya mwisho, kwanza huyo binti ambaye nilikutana naye kwenye birthday yangu. Kwa hiyo tukawa tumeanzisha mahusiano. Baada ya kama mwezi akampata shida kwao, akidai kwamba ana mimba. Hivyo ikapelekea kwao wafukuzwe. Ni wakati huo mimi nilikuwa sijabezi sana kwenye sanaa ya kuigiza na kuimba. Nilikuwa muda mwingi kwenye mitindo. Kwa hiyo kuna muda niliona hata kipato ambacho napata kwenye mitindo ilikuwa hakitoshi. Nilikuwa naye baada ya miezi kama miwili kuishi pamoja, nikaona kama changamoto kwa sababu nilikuwa sijazoea kuishi na mtu, nishazoea kuishi mwenyewe. Nilikuwa nimetafuta sababu tu ya kutoka pale nyumbani kujichanganya sehemu zingine ili nirudi na kipato nyumbani. Kwa hiyo nilipokuwa nikitoka huko kwenye mitikasi zangu za kudesign nguo, kuna sehemu nilikuwa najihusisha na ilikuwa ni parking kubwa ya magari. Kwa hiyo ilikuwa nikitoka pale jioni naenda kwenye parking ya magari nalinda. Ila yeye sikutaka ajue hicho kitu kwamba nafanya kazi mbili. Zeni asubuhi nikirudi, yes.
Ulikuwa mlinzi.
Kwa hiyo nilikuwa nikirudi asubuhi nabadilika, na wakati huo yeye alikuwa anahisi nakuwaga nimelala home. Kwa hiyo tulienda, lakini mwisho wa siku ikafika miezi kama mitatu ikawa shida kidogo. Mwenzangu kuelewana ikawa changamoto. Ilipokuwa changamoto, nilipokuja kupigwa na kitu kizito ni kwamba siku nipo Lindoni nilipigiwa simu na baba mwenye nyumba. Nikawa nimeenda nimemsikiliza. Baada ya kumsikiliza ikaonekana binti amelalamika kwa baba mwenye nyumba. Mwisho wa siku kama mimi nafanya nini, namnyanyasa. Kwa hiyo baba mwenye nyumba akanikalisha kikao, lakini mwisho wa siku tukamaliza. Baada ya wiki mbili niko kazini usiku, baba mwenye nyumba ananipigia simu ananiambia mwenzio yuko hospitali, alikuwa anajisikia vibaya, kwa hiyo tumempeleka hospitalini. Nikasema sawa basi ndawahi asubuhi kwa sababu sasa siwezi nikaacha ofisi ya watu. Kwa hiyo ilipofika asubuhi, kabla sijaenda nipo kujiandaa, dada yake alinitumia message, mwenzio amejifungua mtoto wa kike. Na wakati huo mimi nikiangalia nimekuwa naye kwenye mahusiano miezi mitatu.
Hebu subiri kwanza.
Yes.
Mimi usinichanganyie madalanzi, machungwa na malimao. Nataka tuende kwa hatua kwa hatua ili watu ambao wote wanatizama Mr. Right waweze kujua hii story.
Yes.
Hii story mbona unajua mimi nina jicho la sikio la kudadisi.
Yes.
Kwa akili ya kawaida tu, huyo alikuwa mpenzi wako, mlikuwa mnaonana.
Ndio.
Tumbo ukua kuliona, ujauzito haujifichi, sio kiazi.
Ni alikuwa na mwili, kwa hiyo nisingeweza kugundua kwa sababu sijawahi kuwa mzazi.
Kaka, nitaongea lugha nyingine utakuwa unielewe. Mimi nimenyoka hiyo.
Vijana kuva nowe waiyo.
Sawa? Yule si mwanamke wako.
Ndio.
Mwanamke wako na maana muda alikuwa anabadilisha nguo kwa mnazima taa.
Muda?
Acha hilo. Acha hilo swali.
Na maana wewe tumbo ulikuwa ulione, wewe ulikuwa una imani ya kumshika mke wako popote ambao unaishi naye kama mwanamke wako.
Alikuwa na mwili afu ukizingatia ni muda mwingi mpaka mimi mwenyewe nakutana naye kwenye tendo kipindi hicho ilikuwa ina maana kabla ya miezi 3. Kwa hiyo yani hivyo kwa asubuhi nikiingia kwenye mitindo, jioni nimetoka kwenye lindo asubuhi, kwa hiyo unakuta hata muda wa kukaa naye sipati.
Hata kama angekuwa na ujauzito wa mbuzi ukaumu ungeonekana tu, hata kama wa kondoo.
Yani ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya mwili wake.
Yaani ngoja nikwambie kwanza, mimi kuna kitu sijaelewa.
Kabisa yani.
Samahani sana. Huyo binti mlikuwa kwenye mahusiano kwa miezi 3 ndo kaja kusikia kajifungua.
Ndio.
Kwa hiyo wewe umeanza naye mahusiano akiwa na ujauzito wa miezi 6 tuseme.
Ndio manake.
Si ndio? 6 7.
I think.
Lakini anaweza kawa ameongeza hata mguu hapo kidole.
Kwa sababu gani? Wanawake mwanzo, mtanisaidia jamani, wengi wetu mwanzo wakati ujauzito unaanza kuna baadhi ambao kweli wanakuwa hawaoneshi. Lakini ikifika miezi ya mwishoni, mwezi wa 8 wa 9,
Si ndio maana nikakwambia hari ya kwamba yani hari, ngoja nikwambie kitu hari, kwamba kwa ujauzito huwezi kufichika kama kiazi ilipo kwenye tuta. Iko kiazi chenyewe kiwa kwenye tuta, ikitaka kukomaa kinapasua tuta, pa unakiona kiazi hiki hapa. Nisikia vizuri? Iko hivyo. Na kwa mwanaume yoyote, asikwambie mtu, mwanamke akiwa na ujauzito utamjua tu kivyo vyote. Kuna mabadiliko tu kama mwanaume ambaye umemzoea mtu wako ni tofauti na alivyo.
Lakini maumbile yanatofautiana jamani. Hebu tusimpige mawe hivi.
Garabia, usitupapasie maneno.
Yeah, it is true.
Mimi sikupapasi maneno bro.
Mimba ya umu inakaaga, wanasemaga mimba ya mbuzi inakaaga umu. Unamsikia tu mtu kulupu, kwa nini kajifungua? Lakini kuna yale huyu anakaa siku zote naye huyo mtu mpaka baba mwenye nyumba anakwenda kumpigia simu.
Mlikuwa mnaishi wote?
Happy. Happy. Una mtoto? Ana umri gani?
Miaka 4.
Miaka 4. Okay. Baba mtoto wake anamhudumia mtoto wake? Hamhudumii. Okay. Miaka 4 iliyopita wakati umepata ujauzito, uligundua kwamba ni mjamzito tokea ile mwezi wa kwanza ama baadaye?
Niligundua tangia mwezi mmoja.
Tangu mwezi mmoja uligundua. Na baba mtoto ulimpa taarifa? Ulimpa taarifa? Alikataa tokea hapo ama alikuja kukataa baadaye?
Alikuja kukataa baadaye.
Alikuja kukataa baadaye. Okay, hichi ambacho nakizungumza Mr. Right hapa kinawezekana?
Akiwezekana.
Ni kitu ambacho kama kipya hivi eh? Sawa, mimi nafikiri tusitumie muda mrefu kwenye hili. Tumeshatumia muda mrefu na kuna vipindi vingine vya tukavifate hapa. Tumalizane na Mr. Right. Story yake imesikika na ina hayo mapicha picha. Pengine mtazamaji wewe unaweza kutuambia kupitia kwenye social platform zetu, inawezekana ukaingia kwenye mahusiano na binti ambaye ana ujauzito wa miezi 6 na wewe usifahamu eh? Lakini kama alituambia baadaye kama alifahamu. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kuelewa story yake pia inalenga kwenye nini.
Na uongezee tu hapo hapo, je, ujauzito wa miezi 3 mtu anaweza kujifungua?
Anyway.
Vijana kuva no we
Na ndio maana mimi nilishangaa hicho kitu.
Yes. Bye.
Vijana kuva no we wayo.
Kumbuka mbele.
Yunu mwana kuno we wayo.
Hey.
Yunu mwana kuno we wayo.
Hey. Okay. Tunakwenda kwa hesabu. Profile imesikika. Naomba nimwangalie hawa usoni. Hawa
Mwana
Hawa.
hai.
mwacheni.
Hawa hai.
Hawa isikusumbue mwana.
Sawa. Hey, pia inaweza kawa hawa wakaleta mzigo ukawepo.
Vitu vidogo bwana hivyo.
Anyway.
Kwanza vishapita.
Haya.
Nataka ni hesabu 1 mpaka 3. Pia sasa hivi bwana DJ nisindikize na hesabu 1 mpaka 3. Twende. Ngapi hiyo?
2.
2.
3. Na Hawa amebaki.
Hawa.
Oh!
Hawa. Hey, alafu Garabii, Haria, mbona Hawa kama anakaa panic yani?
Hey, yes. Ha?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ukimwangalia eh?
Mambo madogo hayo yashapita.
Kitu ambacho nakiona kwa Hawa, Ni kwamba yani liwalo,
Eh.
Na liwe
mimi nina jambo langu. Ndicho ambacho nimekiona.
Hawa usione so.
Hawa haoni so.
So babe.
Amesema naye. Sasa wakati Hawa amewasha taa, bado kati ya warembo wote 12 ama 11 waliobaki, ameondoka Ritul, yeye amebaki. Nataka nisikie kutoka kwa Mr. Right. Kwanza twende kwa Asagure. No, amepewa Kumbuka. Kumbuka ndo amepewa lile jina. Nataka Kumbuka uniambie, Hawa ndo aliyetajwa sikioni kwako ama sio Hawa?
Hayupo Hawa wala mwana Hawa.
Hamna Hawa wala Adamu.
Sawa.
Ehe.
Haya, twende kwa Mwaisa. Tuendelee, unataka kuendelea kupambana na yule uliyemtaja sikioni mwa Kumbuka, ama Hawa anatosha, ama hakuna kati ya yote uliyotaja unataka uchape lako?
Tuendelee na Dr. Kumbuka.
Eh?
Tuendelee na Dr. Kumbuka.
Kwa hiyo Hawa chini.
Eh? Uendelee, ulimtaja kwa Dr. Kumbuka? Unataka mpambanie ambao umetaja kwa Dr. Kumbuka?
Yes.
Eh?
Garabi.
Ndio.
Eh.
Garabi, mimi wacha niweke wazi. Tusijizungushe zungushe kama tunafunga ndoa za Kihindi.
Kwanza kabla kumtaja Dokta, Hawa unajisikiaje?
Vizuri.
Fresh tu?
Safi kabisa.
Eh.
Yaani sina baya.
Sio kwamba una hasira.
Hapana.
Fresh.
Hawa, hiyo attitude yako ya usoni mbona kama you know what, I don't
Fresh.
Okay.
care.
Sasa na mimi Hawa nina swali kwako. Pamoja na kwamba Mwaisa anataka endelee kumpambania yule ambaye yupo sikioni mwa Dr. Kumbuka. Sawa. Je, wewe na wewe bado unataka kumpambania Mwaisa? Maanake hii ni time ya usione so.
Hawa. Usione so Hawa bwana.
Ah.
Funguka. Vipi?
Nipo tayari.
Unapambana?
Na
Ujana katika manaka na mwaibo.
Mwaibo.
Wai.
Oye, kubi, kubi, kubi.
Dobi, dobi. Twende.
Kijana kuva
Wai. Hey.
you know mwana kuno wewe
Leo, yeah. Yeah.
you know mwana kuno wewe
Wai.
Mimi nataka nisimame hapa nishuhudie.
Hey.
jamani.
Okay. Eh, bwana. Sasa kwa mara ya kwanza nataka nimlete Hawa amshawishi Mwaisa kwamba aachane na huyo ambaye yuko sikioni.
King'ang'a. Ndio.
Sawa eh? Uondoke na mimi. Yes, mwanamke kujiamini.
Nikimwita Hawa King'ang'a na kuna baya. Hawa King'ang'a.
King'ang'ani. Wakati Hawa anakwenda kuzungumza na Mwaisa, ningependa unajua una ile unapata hasira, ni nani huyo kwanza aliyochaguliwa? Eh? Ili aweze kujifananisha kwamba mimi I'm the best. Kumbuka, weka mchele.
Huu ndo ule muda ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Sasa jamani, kama mnavyonijua mimi, kifua changu akigandishi, kompresa yangu mbovu.
Eh. Na umevumilia?
Nimevumilia sana. Yaani kila nikikaa linanichukucha kitu kiko hapa galabi.
Eh.
Kijipu chungu sio kijipu chungu, kijipu swaumu sio kijipu swaumu.
Eh.
Huyu bwana kaja. Arr, kinja. Sikioni kwangu. Bwana huyu ukaona pale hali umesema huyu mbona una sweat? Kwa mujibu wa maneno yake anasema hajamuona mwanamke wa aina yoyote hapa.
Eh.
Sasa mimi udada nilimuona aking'ang'anizi, maana mimi ndo najua ukweli sikio.
Ngoja kasemaje?
Ho?
Hajamuona mwanamke wa aina yoyote hapa.
Ho?
Katika hao 12 wote.
Kweli?
Okay.
Mr. Right. Mr. Right. Hujamuona mwanamke yoyote hapa ambaye anafaa kuwa Mrs. Right?
Hata mmoja.
Hata mmoja.
Ndio.
Ooh, boy, you got style.
Aya, mimi nimetunga. Garabi mimi nimetunga.
Ah, haujatunga ise.
Mimi nimetunga.
Na nilikuwa na wasiwasi kiukweli. Mike, rudi kwa Hawa. Nilitegemea atakuja ambaye amechaguliwa hapa ili amtie hasira. Sasa Hawa bado ameamua kwamba yeye atampambania. Kuna uwezekano Hawa akambadilisha mawazo. Ndio maana season 6 tunakuambia usione so. Hawa, sema na Mwaisa.
Usione
So.
So,
Brown. Kwa mara ya kwanza sijaweza kukuona hapa. Nimeweza kukuona sehemu nyingi sana.
He.
Kumbe wenzetu wenyeji eh.
Alafu kingine,
Na kweli.
napenda jinsi ulivyo. Alafu kingine, sitaki kujua historia yako ya nyuma.
So
In short, nimekupenda wewe kama wewe. Sitojali nyuma kuna nani au kuna nini kinaendelea. Wala sitojali kuhusu kazi yako. Sitojali chochote, yani sijali chochote.
Kitu ambacho unakiona hapa, unajua ile nakupenda wewe na huyo ndio ambacho nakiona, yani hajali wala nini. Sasa Mwaisa, umemsikia Hawa na nafikiri ni time nzuri sasa Hawa asikie kutoka kwako. Lakini Hawa wakati anajibu, nafikiri kati ya swali ambalo analo, umemfahamu kutokea wapi? Unaweza kusema umemuonea wapi?
Hata mimi nilikuwa natamani hapo, umeniwahi.
Unaweza kutuambia pengine kwenye TV ni shabiki labda ama ni zaidi ya hapo.
Shamuona sana. Ukiachana na kwenye TV.
Yeye anakufahamu? Eh?
Sijui kama ananifahamu au hanifahamu.
Mwaisa, unamfahamu?
Unaweza ukamuuliza mwenyewe.
Mpe mic. Mpe mic.
Eh? Mbona Mwaisa kabadilika gia Gani?
Unamfahamu?
Ndio.
Unamfahamu?
Ndio.
Makubwa, makubwa hali.
Hello. Okay. Basi kama Hawa alivyosema, sitaki kujua historia yako. Sitaki kujua, yani inaonyesha Hawa anamfahamu vizuri huyu bwana. Lakini yeye ameng'ang'a.
Yaani na nikwambie kitu Garabi.
Kumbuka hai.
Garabi niache, niko kwenye masikitiko makubwa.
Ngoja kwanza nikwambie. Yaani inaonekana imekuwa such a coincidence wao kukutana kwenye Mr. Right, lakini inavyoonekana yani hadi huko nje Hawa alikuwa ni yani kijana.
Hali hawa sio kuonekana, hawa walishaonekana, yani hawa wapenzi ambao labda waliweka break fupi.
Wapenzi tena?
Bigi. Bigi tulia Bigi. Hawa Garabi ndugu yangu nikusanue kwa jinsi nilivyoona tu hapo mimi. Hawa walishadate huko nyuma.
My ex.
Yaani sio kujuana kusema kujuana juu juu hivi hapana. Yaani wanajuana.
Eti, Mr. Right, ni kweli?
No, hapana.
Hapana.
Oh.
Lakini ameshawahi Hawa nje ya hapa kukueleza hisia zake?
Hapana, kwa sababu tulikutana sehemu kwanza za starehe, mara kwanza tunaonana.
Makubwa.
Kwa hiyo then tukawa tunawasiliana.
Lakini okay, sawa.
Kwa hiyo mlibadilishana namba.
Nyie ni washikaji.
Mlibadilishana namba.
Huwa mna chat?
Sio mara kwa mara kwa sababu muda mwingi nakuwa busy.
Unakuwa busy.
Na hajawahi kuongea kile ambacho anacho moyoni kwenye kuwasiliana kwenu?
No.
Hajawahi. Okay, fine. Hataki kujua kwako hiyo story yako, hataki. Lakini yeye ana jambo lake. Jibu lako ni lipi Mwaisa? Mtoto wa kike huyo. Vitu nadra sana
Na akajitoa kimasomaso.
Big time.
Mimi jibu langu hapo ni kwamba kama alivyoimba Asagwile, wewe niliyepewa na Mungu chaguo. Kwa hiyo inawezekana mimi sio chaguo lake, lakini lipo sehemu chaguo lake. Kwa hiyo ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Sasa muda anasubiria nini majibu ya Nekta?
Leo leo. Sasa jibu ni yes ama no?
No.
Ningekuwa mimi hawa nishaenda kuloga, ningepiga mtu juu juu mimi. Haiwezekani Garabi, kwa sio kwa hali ya kawaida hii.
Da, sawa. Hawa. Hilo ndo jibu. Nasikitika kwamba tutaendelea kuona wewe kwenye podium. Naomba urudi mama. Haikuwa bahati yako.
Hakuna kitu kibaya sana duniani kama shida.
Lakini mimi nina swali moja kwa Mr. Right.
Da.
Nahitaji sana kulifahamu hili. Umekuja hapa, Umetizama wadada hawa 12 na hakuna hata mmoja aliyekuvutia. Naamini lengo lako mpaka umefika kwenye hii stage hapa ni uondoke na mwenzako, lakini wewe umeona hakuna mwenye hadhi ya kuwa na wewe.
Yeah. Swali la msingi ni
mwanamke gani kwako wewe ni ndo sahihi? Na hawa wana kasoro gani?
Thank you very much. Yeah.
Hawana kasoro zozote.
Kwanza mpigeni makofi Aaliyah. Swali zuri sana.
Swali zuri sana.
Yeah.
Mzungu anasema good question, eh?
Yeah, very good question.
Good point.
Good point. Sawa. Usiniache hivyo hivyo.
Hawana kasoro zozote ila chaguo ambalo wangenipa Mungu hapa hamna.
Chaguo
ambalo wangenipa Mungu hapa hamna.
Angekupa Mungu.
Yes.
Hapa hakuna.
Yes.
Ambapo wewe ulitegemea labda ingekuwaje ndio ungekuwa chaguo la Mungu.
Vipi?
Kwa mfano kama Karen, umeona Karen yule pale? Eh?
Yes.
Na hajaongea.
Hajaongea toka amefika hapa. Na yuko hivyo mpole.
Mimi hata confidence la Api. Api naye iko vizuri tu ukimwangalia. Ana confidence fulani hivi na kwa sababu pia ashakuwa mama, kwa hiyo
Jibu swali la Aaliyah. Jibu swali la Aaliyah. Angekuwaje labda? Ni vigezo vipi ambavyo ungemuona hapo ungesema huyu? Kwa sababu siamini kwamba Labda ingekuja sauti inakwambia huyu hapo.
Sema huyu ni chaguo la Mungu.
Now Mwaisa huyo wa kwanza kulia. Sauti ya kimungu inashuka. Shanda barasika. Sidhani.
Au labda anataka sio apate mwanga, asikie mwanga mkubwa.
Angekuwaje?
No, pengine ana vigezo vyake. Mimi nataka kusikia.
Hata mimi.
Kigezo ambacho mojawapo naweza nikasema katika wote hapa naweza nikawa nimeona kigezo ila bado sijaona kuwa ananifaa. Ni Winnie.
Eh?
Winnie.
Hebu nisogee hapa, maana kuna vitu vingine mambo kwa ushairi. Vijana ukoje?
Winnie.
Okay.
Ehe.
Bro, hebu angalie Winnie.
Diana kuva no we wayo.
Why?
Winnie ana vigezo.
Sasa Winnie ana vigezo lakini haujachaguliwa na Mungu, si ndio? Ndio pointi yako.
Ana vigezo lakini hajakamilisha vigezo ambavyo navitaka mimi.
Ambacho ni kipi hapo kinamisi kwa Winnie?
Winnie kwanza amejaliwa, lakini pia natamani mwanamke mmoja Afrika, yani kala fulani hivi afu mzuri. Lakini Winnie hajani.
Galabi, mbona umsikilize vizuri?
Sasa
Kala gani?
Chocolate fulani hivi ila Winnie hajani.
Kwani hiyo nini?
Caramel. Inaitwa caramel hiyo.
Vanilla?
Yani hajanivutia alivyo. Yani body lake limevutia ila
Ngoja, kigezo cha Winnie ni nini?
Yaani usiseme hivi. Usiseme hivi hivi nini?
Yes. Yanazungumzia uso, sura.
Amevaa miwani huyo.
Anaweza akavua.
Akitoa mrembo huyo. Hebu vua kuone kwanza bidada. Uvui, umepigwa ngumi. Sasa nataka nijue Huyu kigezo chake kilikuwa ni body?
Asante Winnie, naomba urudi. Asante sana Mwaisa. Time yetu hairuhusu, lakini pia tulikuwa tunajaribu kukupambania wewe, lakini pia kumpambania yule ambaye amekuashia taa toka mwanzo, na inaonekana kwamba haikuwa risk. Thank you very much bro for your time, na unaweza kuondoka. Asante sana kwa nasi. DJ msitoe, toe. Endelea tu like. Hello.
Dada. Dada. Bigi. Bora alivyoondoka. Aaliyah bora alivyoondoka. Huyu kama wanawake anayemtakaye hapa hakuna katika wanawake 12. 12 katika uumbaji wa Mungu alivyoumba wanawake. Takusuna kidogo mental health.
Huyu atakuwa so mzima. Kwa sababu wewe haiwezekani.
Kabisa.
Muangalie yule mtu pale. Muone Pamela mpole mzee. Mimi haijaniingia akilini.
Mishangazi. Anataka kulelewa ndo apanye akae tena apate mchezo wa kupiga picha tena sikamwambia anavaa nguo za kupiga picha mamodo. Mimi ndo nilichokiona. Mkubwa wewe unasemaje kwa experience yako? Unapomuona huyu kijana kama wanawake hapa wote, wewe niambie tu kiroho yako binadamu. Wewe ambaye mtu unamtamani.
Huyu
Useme tu. Tuongee kibinadamu, tunaongea kibinadamu, sisi wote binadamu, tuna mioyo. Wewe moyo wako uje kuangalia huna hata mtu ambaye moyo unasema tu huyu nimempenda.
Kumtamani azini.
Sawa, ngoja rekebishe kauli. Unajua
Najua ndio, yani najua na shemeji yangu najua anaangalia vizuri sana Mr.
Tunalinda ndoa yake. Sawa, yani kwamba kwa macho ya kibinadamu.
Right. Kiubinadamu.
Kunguru huyu mtoto huyu, kunguru huyu.
Kwa macho ya kibinadamu.
Yes. Mabinti hao wote ni warembo.
Lazima wanavutia wote.
Mabinti hao wote ni warembo.
Yaani ndio ungekuwa wewe ndio yule Mr. Right hapa. Wewe ungekosa mtu hapa.
Nisingekosa, kikweli nisingekosa hapo point.
Ndio point yangu ilikuwa ni hiyo.
Nisingekosa.
Ni kweli.
Tena sio mmoja, sio wawili, yani ingekuwa na mtihani mkubwa kweli kweli.
Umeona eh?
Yes, kushoto kulia kote kuna vitu vyangu. Yaani nikiangalia, ai.
Huyu anapenda sausage, anapenda kukaa kwenye AC, bei ya umeme hajui, anapenda juisi nzito, bei ya matunda haijui. Huyu.
Simuona hata alivyovaa.
Ukimkuta huyu mwambie kidogo kimbia, anaposweti kana kimbia jogi.
Wewe kumbuka. Umemwona alivyovaa.
Kabisa. Wewe umeona wapi orange?
Hivi ujana upoje?
Okay. Sasa hujaelewa, ngoja nikupeni historia. Kwetu sisi ukienda umevaa ile nguo, mama yako anakuona wewe umetoka, yaani umeenda kumwaga ndio unafungwa. Kwa mama yako anasema
Anyways, lakini at the end of the day ni chaguo lake, si ndio? Na hatuwezi kumpangia. Ni chaguo lake la moyo mwenyewe. Kaona kwamba hakuna ambaye anafikia standards zake yeye kama yeye.
Yeah.
Lakini jambo lingine ambalo nimemuona nalo Mr. Right ambalo kwangu mimi limeni cut off, to be honest, overconfidence.
Anajiamini sana.
Yani kama sijaona mtu.
Wanyakyusa hawa, wanajiamini hawa.
Huwezi ukawa hujaona mtu hapa bwana Mr. Right, tupishe.
Amekuja kufanya nini? Okay. Asagwile njoo hapa.
Kafanya booth yetu leo Ah.
Yes.
Mbeya boy kaniangusha. Mbeya boy kaniangusha.
Yes. Asa, eh?
Mbeya boy kaniangusha.
Kakuangusha eh?
Amekuangusha Mwaisa.
Sana.
Eh?
Wewe mwenyewe mtumishi wa Mungu lakini hapa kuna
Mpaka joto limenipanda hivi.
Ah. Hebu Asagwile, nilikuwa naomba uende ukapige picha walau basi, ile booth ile itumike leo.
Pale.
Maana haijatumika, itakiwa itoke Mr. Right hapa na Miss Right
na ndo siku ya kwanza.
Twende my brother tukapige picha.
akapige picha.
Amechukua ndugu yake bwana.
Twende ndugu
Nenda na baba
Yeah, kamchukua ndugu yake.
yangu.
mtumishi. Nenda baba mtumishi.
Hey.
Kijana ametushangaza huko.
Kijana katuvuruga.
Baba sio lazima kuzae, atakulea hata kama sio mwanae. Jamii iache kumtupia mawe.
Tunapiga picha mkiwa huko huko.
Baba ni kichwa, baba ni
Jamani wamependeza jamani.
Yes.
nguzo.
Yes, at least booth inapata picha mkiwa huko huko.
Oh, nakupenda Mungu akulinde.
Mkiwa huko huko. Hii ni episode ya kwanza ya msimu wa 6, na sina maana kwamba tunakwenda kufunga kwa kimajonzi, hapana, lakini nataka mtambue na mfahamu kabisa kwamba kwenye maandalizi ya msimu huu wa 6 wapo ambao walipambana na kati ambao alikuwepo kupambana, na of course tumekuwa naye toka season 1.
Yes.
Kwa bahati mbaya, ikiwa ni karibuni kwenda kuanza msimu huu wa 6, na yeye akishiriki kwa 100% kuandaa setup na vyote hivi ambavyo unaviona, ndugu yetu Ombeni Philip amefikwa na mauti mwishoni mwa mwezi wa 10, na haikuwa rahisi, lakini Mungu ametuvusha mpaka leo hii tumeweza kuwa na episode ya kwanza. Tunamshukuru sana Mungu kwa maisha yake. Wewe mtazamaji wa ST Bongo, bila shaka umekuwa ukifuatilia na ukiona mpaka mazishi yake ambapo yalifanyika pale Kinondoni. Tunashukuru sana kwa salamu zenu ambazo mmezituma za pole, na tunawaahidi kwamba yale mazuri ambayo alikuwa anapenda yaonekane yatokee, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuyafanikisha ili wewe mtazamaji ukapate kufurahia show hii ya Hello Mr. Right. Rest in peace Ombeni, tutakukumbuka, sisi bado tupo, wewe umetangulia, time yetu pia itafika, upumzike mahala pema. Lakini bado pia tunasherehekea maisha yako na hata hichi kizuri ambacho umetuachia pia ni alama kubwa sana ambayo umeacha kwetu. Naomba tupige makofi kwa ajili ya ndugu yetu Ombeni, tukikuombea upumzike mahala pema. Naomba usogea Sagwile pamoja na Dr. Kumbuka. Tunafikia tamati. Mimi ni baba, Kumbuka ni baba, Asagwile ni baba, Baf ni baba, na kuna mababa ambao wanatuangalia na hawa ndio kina mama. Amini amini nakwambia, wimbo wetu umetoka, kina baba. Makofi kwa Asagwile tafadhali. Asagwile, tunakushukuru sana kuja kwenye show.
Tunakutakia maisha mema ya ndoa.
Amina.
Tunapofunga show utatupigia ile wimbo wa baba na tutacheza na hawa kina mama ambao wapo hapa wachache, tutacheza nao na sisi kibaba tukitamba namna hiyo.
Okay. Sawa.
Na tunakushukuru sana wewe ambao umetenga time kuangalia show ya kwanza ya msimu wa 6 tunasema usione.
So
Tunakushukuru sana wewe ambaye umekuja hapa kama sehemu ya audience. Tunaendelea kuwakaribisha wengine episode ya pili na nyingine ambazo zinafuata. Mimi naitwa Gara B.
Yeah, mimi naitwa Alia. Asante kwa kuwa nasi episode ya kwanza ya msimu wa 6. Looking forward to so much great moments.
Big time.
Mimi naitwa Dr. Kumbuka mtu na kumbukumbu zangu. Niseme kwamba haikuwa rahisi bali Mungu alitenda na alitaka tuwe mahali hapa leo hii. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwenye maisha yetu ni mpango wa Mungu. Lakini tumeanza na Mungu na tutamaliza na Mungu. I hope season hii ya 6 itakuwa the best season.
Ya moto ya moto. Mimi ni baba. Wewe ni baba eh? Tuanze tu namna hiyo. Kina mama njooni. Kina mama njooni jamani tucheze. Njooni mcheze na kina baba. Hey, Karao.
Baba sio lazima kuzae, Atakulea hata kama sio mwanae.
Sio lazima. Hey.
Jamii iache kumtupia mawe.
Baba ni kichwa. Ndio.
Baba ni nguzo.
Oh. Hey.
Nakupenda baba.
Aha.
Mungu akulinde baba.
We baba.
Nakuombea baba. Nakuheshimu baba.
Oh.
Garabi.
Hey.
Hakuna pingamizi katika ubora wako.
Gara baba.
Na hakuna simulizi inayotosha sifa zako.
Ndio.
Ndio maana nakuimbia, najua utanisikia mahali
popote ulipo.
Ndio maana nakusifia, najua utanisikia mahali popote ulipo.
Jamani, yana baba, hebu simameni kina baba, tunapiga makofi. Tuende.
Nakupenda baba, Mungu akulinde baba, nakuombea baba, nakuheshimu,
Wote. Oh.
nakupenda baba, Mungu akulinde baba, nakuombea baba, oh, nakuheshimu baba.
Hey. Oh.
Sikia hapo kaka.
Hey.
Ukimkuta baba barabarani anaongea peke yake, basi jua kuna vingi moyoni, anapambana peke yake.
Shakara. Hapa. Huyu baba
Na sio kila mwanaume anaweza kuwa baba.
Hey.
Utamkuta na kiatu pea moja, Mke wake anapea saba, na huo ndio upendo wa baba.
Kimoja. Jamani baba.
Hatoi chozi lakini anaumia, mama watoto matunzo kumpatia, furaha yako kicheko cha familia. Baba ni kichwa, Baba ni nguzo
Baba ni hedi.
sana.
Oh.
Sifa kuu ya baba, baba akimbii majukumu
Sana tu.
Siku zote ndio.
Sifa nyingine ya baba, anapambana na magumu.
Hey. Ndio.
Watoto
Kamwambie baba.
Ada za shule,
Kamuulize baba.
kodi ya nyumba, Hey, ndo maana nakuimbia, najua utanisikia mahali
Kamuulize baba. Popote ulipo.
Ndo maana nakusifia, najua utanisikia mahali popote ulipo.
Wote twende sasa. Hey, nakupenda baba. Siwasikii.
Mungu akulinde baba, Nakuombea baba, nakuheshimu, oh, nakupenda baba, Mungu akulinde baba, nakuombea baba, nakuheshimu baba.
Nani? Hey. Makofi. Punguza kidogo. Makofi. Baba wote sema.
Na baba.
Nani huyo?
Mungu akulinde baba. Hey, nakuombea baba.
Hey, twende.
Hey, nakuheshimu.
Makofi, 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 makofi mengi.
Nakupenda baba.
Thank you very much.
Mungu akulinde baba. Hey, nakuombea baba. Hey, nakuheshimu baba. Thank you so much.
Tunashukuru namna hiyo. Asante sana Sagwida, thank you very much.
Thank you so much.
It was nice.
Asante.
Jamani, thank you very much. Until next time.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.